Imezinduliwa rasmi jijini Uvira, jimboni Kivu Kusini, hii siku ya posho tariki 1 mwezi wa pili mwaka wa 2025, Fondation Kijuga Kahumyo, katika malengo ya kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza. Sherehe za uzinduzi zimeendeshwa na wanamemba wa shirika hilo kunako jumba la The Palme Hotel ndani ya manispa ya Mulongwe. Katika hotuba yake, Fiston Ndagabana Lik, ambaye ni mmoja wa wanamemba, ataja ya kwamba malengo ya shirika hilo ni kuchangia kwenye mabadiliko ya maisha ya watu wasiojiweza kupitia mchango wa kila mwanamemba.
Sisi kama tumeonekana hapa ni kwa sababu ya kuzindua fondation yetu inaitwa Kijuga Kahumyo, na fondation hii inapatikana mterritoire vile ya Uvira. Kijuga Kahumyo ni jina ya visionnaire, ni ule mwenye alipata ile shauku, mwenye alikuwa révélé kwa kusema asaidie watu wa Uvira, njo akaona akaiba jina yake ya Kijuga Kahumyo, akacréer ile fondation pamoja na bamembres be balimuaccompagner kwa kusema aendeleshe ile fondation. Malengo yetu ya fondation ni ya kusaidia watu wasiojiweza. Juu Kijuga Kahumyo ni mtu wa Mungu kwanza, alikuwa inspiré na Saint Esprit ya kusema kama asaidie Wakongomani. Unajua kunani nchi yetu ya Kongo inakumbwa na shida mbalimbali, si tu kwa hii milieu yetu ya Uvira kuko catastrophe naturelle, vita iliua watu wa mingi, kwa watoto wamepoteza wababa na wamama, kuko wamama wamepoteza wababa muvita, kuna wengine walemavu wenyewe wakwake natoka chini. Sasa selon visionnaire, Mungu akamwonyesha saidia Wakongomani, akauliza Mungu tasaidia Wakongomani nini? Mungu akamwonyesha kama awapatie awakuwe nasaidia wale watu wasiojiweza, wa vilema, wa veuve na wa handicapé. Njo akasema nitakuwa nawasaidia mwangle gani? Akaona aunge hii fondation Kijuga Kahumyo. Kuna watu katikati yetu, kuna watu wameunga mkono ndugu visionnaire, yani wa membres wote wale wasikia ile vision yake avec sensibilisation, wakasema wote watakuwa wa membres.
Ili kukamilisha malengo yao, msaada ikiwemo vikwembe na vifaa tofauti na vifaa vya shule vimetolewa kwa watu wa aina tofauti.
Leo tulijisikia juu tuliona fondation tulikuwa bado hayajulikana, na tukasema tutakuwa nasaidia wale watu wasiojiweza. Tukaona tuweze waita wasikie sikia tu fondation inaanza. Hii ni signe ya kuonesha kama tuko na objectif ya kusaidia wale watu. Ndio maana tulikamata ile échantillon kidogo, watu tano, watu 10, watu tano, wa veuve watano, wa handicapé tano na wa orphelin tano. Ndio maana tuliona tuwapatie ile macadeaux kidogo kidogo mungize ya reconnaissance ya nani ya échantillon kama fondation inaanza, na tutaendelea kuwasaidia wale wenyewe kupata leo, tutaendelea kuwasaidia Mungu akishatujalia kazi tutaenda kufanya pamoja na visionnaire.
Upande mwingine, walionufaika na msaada huo watoa shukrani za rambirambi kwa mkuu kiongozi wa Fondation Kijuga Kahumyo na kwa wanamemba wake wote.
Nashukuru sana Kijuga Kahumyo ananipatia nguo. Mungu amubariki na kwenye alitoa, Mungu apaongezee. Asanti.
Asante baba yangu, nashukuru. Jina langu naitwa Dina Mwashite, ndio jina langu. Na mie ninashukuru sana kwa venye nilipata, nilikula na nguo yangu nilipata. Na kwa hiyo nashukuru sana, na watoto wenyewe niko nalea wa yatima walipata mashakoshi, walipata na viato na maniforme ya yulu na ya chini. Mungu akubariki, akuzilishe vingi kwenye kulitoka hivi ongeze vingine. Amena.
Kwa jina ninaitwa Nanona Anastasia, niko mjane wa miaka 2.5, niliachwa na watoto 12. Kwa siku ya leo nashukuru kupitia fondation yako baba, Mungu akubarikie. Nimepata nguo kama mama mjane na watoto wangu wawili wanapata sakoshi, macahiers, biato na uniforme ya yulu na ya chini. Mungu aendelelee kukubariki, uendelelee kuzidisha miradi hii ambayo ulijaliwa na Mungu.
Kwa ajili ya kusaidia wajane, mayatima, walemavu. Tunashukuru sana, aksanti.
Baba Kijuga Kahumyo, nafurahi sana sana. Mungu akusaidie uendeleshe hii fondation. Naisha kula na mimi napata nguo yangu, nafurahi sana sana. Mungu aendelee, kazi iende mzuri baba na hii fondation yetu.
Mimi kwa majina naitwa Riana Christine. Nashukuru kwa hivi nilipata, na Mungu awaongezee mupate vyengine. Mimi nasomea kuepe shirika. Ninashukuru Mungu kwa sinapata uniforme ya yulu na ya chini, napata shakoshi, napata viato, napata makae. Asante.
Jina langu Charlotte Bitondo. Nashukuru Fondation Kahumyo, napokea kiato, shakoshi, late na makaye.
Kwa majina naitwa Daniel Victor Kambale, nasomea kushirika na Saint-Pierre. Nashukuru tena kwa yote, Mungu awabariki, awazidishie maisha, awabariki. Nilipata makaye, shakoshi, late, viatu. Nashukuru, asante.
Fiston Ndagabana Lik atoa mwito kwa kila mtu wa moyo mwema kujiunga na Fondation Kijuga Kahumyo ili kuweza kwa pamoja kuwasaidia yatima, wajane, walemavu, wazee na aina tofauti ya watu wasiojiweza.
Ujumbe wetu ni kuwaita wakongomani wote. Sisi ni watu tunafanya mambo ya social. Hatusemi kase ni parti politique ala tutaingia siku moja tutaingia muma campagne ya député, mais tuko na jibaze tu na social. Tunaita watu wa Uvira watuunge mkono. Fondation yetu tuko na vipengele tatu. Kuko informatique, donc tutakuwa na formation informatique, tutakuwa na coupe couture, tutakuwa na salon. Wale wenye ko na moyen financière watakuwa na tuaccompagner kwa ile kidogo kidogo mchango tutakuwa nafanya pour que fondation yetu endelee.